Anafikiri yako na nini wanaume wale wengine, especially the deputy president hana. Ndio kila wakati ni kukemea, kukemea, kukemea. Na askofu, unajua wamama ndio wanajuanga siri za wanaume, kwa sababu sisi ndio tuko nao kwa nyumba mpaka kwa bedroom. Tatuma wamama kiasi kutoka Murang'a, wengine wa Kiambu, ndio waandamane na huyu nyokavi wake, tuangaliliwe Kimani Ichung'wah ni nini. We do not know men na maneno ya matusi. Tunajua wanaume na kwenda kushughulikia familia ingine. So we want to speak in one voice. Na if we are to echo His Excellency the Deputy President, na hata deputy ameitikia ati hii ni serikali broad-based, kuleta kila mtu ndani ndio tufanyie watu kazi na tuongee na sauti moja. Majority mwenye anaenda kutusi na kusema wengine wawe isolated na watoke kwa hii bunge, si mtu anajua venye anafanya. Mimi nataka kusema wacheni tufanye kazi pamoja pamoja. Ule upendo Kristo aliacha kwa kanisa, wacha huo Ukristo utembee pahali popote tuko, kwa nyumba na kila pahali popote tunafanya kazi. The Deputy President, we are behind you. Na uchungu wa mwana mama ndiye hujua. Ndio tunakaa karibu na wewe, tukisikia unachokozwa tunakukaribia hapo, kwa sababu tunajua uchungu wa na hata kumulea. So you have the support of women. Continue talking about peace. Even in church we talk about peace. Continue talking about anything else that can bring us together. Tumia hii broad based, hata wewe endea na tafuta marafiki wenye hawajaletwa kwa serikali na mlichaguliwa na kadi moja, si hata wewe uende uwatafute pahali wako. Nini baya kuleta Kalonzo ndani? Nini baya kuleta Rigathi na kuleta Eugene na kuleta mpaka Natembeya na wale wengine? Kwa hivyo pahali hajagusa, we ni msaidizi, msaidie. Ndio tuone hii maneno ya broad based ya kuleta marafiki wote ndani ya serikali iko. Hiyo ndio kazi amekupea, pahali hajaguza, guza, ndio tutembee pamoja. Asanteni sana watu wa Kayole, twampenda na tutaendelea kushikana na huyu mheshimiwa wenu Mejja Donk.
Makofi ya mbunge wa Maragwa. Sasa nitataka nikaribishe pia mgeni, nimpe dakika moja asalimiane. Si mimi ndio niko na mic? Bishop.